Nataka niwaambie hilo neno la kujiita maskini tulifute kabisa. Nchi yetu ni tajiri, ila tulitaka kuaminishwa na watu waliotaka kututumia sisi kama maskini. Nimeitaja hii baadhi ya miradi niliyoitaja ni matrilioni ya fedha. Saa nyingine huwa nakaa najiuliza, kweli hili limewezekana? Tumeweza. Maana yake kila palipo na nia Mungu yupo. Ndugu zangu wa Tanzania, Mungu yuko pamoja na sisi. Mimi siwezi nikasimama mbele ya watu nikasema haya ni kwa sababu yangu. Mimi ni dereva tu. Lakini pia huwa najiuliza, ikiwa siku moja Mungu akanichukua, haya watakao kuja watakuja kuyamaliza kweli? Kwa sababu panahitaji moyo. Unafanya hivi huku unatukanwa, lakini inabidi ufanye tu, kwa sababu lengo unafanya kwa ajili ya Watanzania. Inahitaji kujitoa sadaka ya kweli. Na ndiyo maana ninasema kwa dhati namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru sana Watanzania wenzangu kwa kuendelea kuniombea na kunipa moyo, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kulisimamia taifa hili. Nchi yetu imekuwa ya mfano. Watu wanatuogopa sasa. Wapo wanaouliza mnapata wapi pesa? Ninasema pesa zilikuwa kwa mafisadi, sasa zinaenda kwa Watanzania.
Kila kitu kikipangwa kinawezekana. Tulipanga kujenga Stiegler's Gorge kwa trilioni 7.5, imewezekana kwa kutumia fedha za ndani. Tulipanga kujenga reli ya kisasa ya kutoka Dar es Salaam, Dodoma mpaka Mwanza, imeshaanza mradi kwa zaidi ya trilioni 6.5. Tumeamua kujenga uwanja wa ndege wa Msalato, imewezekana. Tunajenga kilomita 110 za mzunguko Dodoma, imewezekana. Tunajenga makao makuu ya Dodoma na nyumba zote zimeshajengwa, mawaziri wote wameshahamia hapa, imewezekana. Tumeamua kuwa na hospitali nyingi hapa Dodoma, Benjamin Mkapa, kuna hospitali nyingine ya Uhuru inajengwa na kadhalika, imewezekana. Tumshukuru sana Mungu. Tumshukuru sana Mungu, lakini tujipongeze sisi wote wa Tanzania kwamba yale tunayoyapanga yamewezekana. Na kuwezekana kwa haya yote tuliyoyapanga itupe ujasiri wa sisi wa Tanzania kutembea kifua mbele kwamba tunaweza kufanya mabadiliko katika taifa hili. Leo ninapozungumza tumepata fedha za msamaha. Bodi ya wakurugenzi ya IMF imeidhinisha leo dola za Marekani milioni 14.3 za msamaha wa kodi wa madeni tuliyokuwa nayo, na kwa sababu tulipambana vizuri sana na ugonjwa wa CORONA. Msamaha huu umekuja wakati mwafaka, na nimepanga leo nitamwandikia barua mkurugenzi mkuu wa IMF kwa niaba ya Watanzania kuwapongeza kwamba wametambua juhudi zetu na kwamba fedha hizi tutazitumia pia kuendelea kupambana na CORONA, lakini na kuzishughulikia katika maendeleo mengine ambayo yatatusaidia CORONA isije tena katika nchi yetu. Ukishatengeneza barabara nzuri, watu wakapita haraka, hata yule mdudu wa CORONA hawezi kumsogelea yule anayekimbia haraka. Ukishatengeneza hospitali nzuri au uwanja wa ndege mzuri, CORONA itapotea. Hata ukilipa mishahara au ukasaidia nini, kile kitaspidi CORONA isitupate haraka. Kwa hiyo kwa niaba yenu ndugu zangu wa Tanzania, ninawashukuru Kwa msaada huo mkubwa wa dola milioni 14.2 ambao bodi ya wakurugenzi iliapprove jana kule Marekani. Tanzania oye! IMF oye!
Na wanapojaribu wachimbaji wadogo wadogo kuchimba, wakiona vidhahabu zao ni kufukuzwa tu. Ati hapa ni mwekezaji. Wawe, huyo naye ni mwekezaji. Huyo mwekezaji, huyo mwekezaji. Mwekezaji gani ambaye hana rekodi kwa mahali alikofanizia uwekezaji? Tumechelewa. Nimeshukuru sana viongozi wakuu wa mikoa mko hapa. Kasimamieni haya katika maeneo yenu. Ndege zimekuwa zikibeba tu. Hata kupima tu uzito basi ujue, urekodi mahali kwamba leo umechukua uzito huu, nao hatufanyi. Kwa sababu ziko dhahabu zinazopitia huku kama makinikia yanayoitwa yana 0.02%. Lakini zipo ambazo zinafyatuliwa kule pure ni dhahabu tu naliona. Na hawaruhusu hata watu wengine kwenda kuangalia. Hata mkuu wa mkoa tu, namshukuru mkuu wa mkoa wa Shinyanga angalau alikuruhusu ukaingia kule. Wanachimba, wanabeba, wanaondoka, hatujui. Hata kama sisi hatuwezi wa viongozi, basi wachungaji na mashehe muende mnakwenda kuhubiri huko hata kuzibariki. Kwamba nimeingia humu mimi kuziombea tu hizi dhahabu na napiga dua ya dhahabu hizi angalau ziende salama huko zinakoenda. Hili nalo hatufanyi. Na ndio maana nasema kwa kweli Watanzania tubadilike. Mimi siko rais wa permanent. Ninatimiza wajibu wangu tu. Na kweli kazi hii ni ngumu. Ni kazi ngumu sana. Inahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu tu. Ni ngumu. Ni ngumu. Lakini kama Mungu amenipa hii kazi kuifanya, I have to do it. Na ndio maana ninawaomba ndugu zangu, twendeni pamoja. Tumechezewa mno. Tumechezewa mno. Enough is supposed to be enough. Tunahitaji wawekezaji, lakini on the win-win situation. Huwezi ukawa mwekezaji kwa ajili ya exploitations. Tunahitaji wawekezaji, let them come from north, south, east, central, anywhere. Lakini we are supposed to share the profit. Na katika sheria hizi, Mheshimiwa Spika, nashukuru uko hapa. Msipitie hata sheria za gesi, zote zipitiwe. Sheria za madini. Tumegundua kwenye jimbo la Mheshimiwa Waziri Mkuu graphite, ambayo ni hydrocarbon nyingine ambayo ni very expensive. Sheria hizi zote lazima zipitiwe. Ni nafuu tuchelewe, lakini tuwe na sheria nzuri. Kwenye bomba la mafuta la Uganda, mafuta ni yao, amekuja mwekezaji, lakini wameshare, wamecalculate ile cost yao, iliyobaki ni faida ya Uganda pamoja na mwekezaji, wanashare. Hawa watapata 4%. Nafikiri wanashare the interest ya zaidi ya 70%. Sisi dhahabu ni yako, almasi ni yako, graphite ni yako, mafuta ni yako, unamwambia chukua, utakapofikiria huko na mimi utanipa. Halafu anakuja pale anamwambia you are so poor, this country is so poor. Benki Kuu wangekuwa wanachukua rekodi ya dhahabu hizi zinazosafirishwa. Dhahabu ni reserve kama pesa. Tusingekuwa tunahesabika nchi hii ni maskini.
Na kwenye export yetu ingepanda juu. Pale BOT kuna PhD 17. PhD 17. These are the results. Wanasheria wako wengi wamefundishwa na Profesa Kabudi. Sifahamu alikuwa anawafundisha nini. Wakiingia kwenye mikataba kama hii, ile sheria yote inapotea. Wanasaini chochote wanachoambiwa. Na saa nyingine draft ya contract zinatoka zimeandaliwa kule, wao wanakuja kuinishwa. This is the country. Tumerogwa na nani? Basi kama tumerogwa, basi mtuombee ninyi wachungaji, mapadri, mashehe. Kama ni mapepo basi yakaondoke. Na ndio maana mtu ukijaribu kuzungumza kutetea maslahi ya nchi, unaonekana you are so different. Mtu amechaguliwa na watu, unakuta kwenye jimbo lake umasikini ni mkubwa, lakini anatetea haya ya upumbavu. Lakini unamkuta huyo huyo mtu siku za nyuma alikuwa ameshaji identify mwenyewe kama mtetezi wa mazingira na nini, amekuja tu amepinda ghafla hapa, unaweza ukajijua kuna mdudu gani ulimuingia mpaka akili hii ikabadilika haraka hivi. Kwa sababu maslahi ya nchi, it is not politics, ni watu tunaowaongoza. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi wenzangu, ndugu wananchi mlioko hapa na viongozi wa dini na Watanzania kwa ujumla, ripoti nimeipokea yote yote, nimeikubali, na viongozi walioko ndani ya serikali na vyombo vingine vya dola vya ulinzi na usalama, ripoti mmeisikia, kila mmoja katika eneo lake akalishughulikie. Kama linahusu Wizara ya Fedha, nenda ukalishughulikie. Kama linahusu Wizara ya Sheria, nenda ukalishughulikie. Kama linahusu PCCB, nenda ukalishughulikie. Kama watu wametajwa hapa, unless labda yule aliyetangulia mbele ya haki, rafiki yangu Kigoda, lakini wengine wote wapo. Mwahoji kwamba ni kitu gani kilikufanya wewe kushuka mpaka 15% mpaka 0%. Na saa nyingine wengine walisafiri mpaka kwenda hata Ulaya kule kwenda kusaini haraka haraka. Je, hizo hela zilizokufanya hivi ndio umezipeleka kwenye uwekezaji? Kwa sababu wengine ni matajiri tu ndio wanajifanya wawekezaji, kumbe ni hela zetu. Ili tuzijue angalau hata tuzichukue hizo ziweze kusaidia watu maskini, zikanunue hata madawa. Ni lazima tuchukue maamuzi magumu, no matter yanamhusu nani, awe rafiki yako, awe ndugu yako, awe nani, we have to do it. Ni kama walivyofanya hawa. Nina uhakika Kyuki alipokuwa akizungumza hatua zichukuliwe kwa wanasheria waliokuwepo wakati mikataba hii inafanyika, ndio walikuwa mabosi wake Kyuki, Mlata, lakini mmeweka hapa kwa kutanguliza masilahi mbele. Ndio Watanzania wa aina yenu ndio tunaowahitaji. Ndugu zangu, ninaweza nikazungumza sana, lakini makontena wanasema yako 20 tu tani, kumbe yalikuwepo makontena mpaka tani 25. Yote yameorodheshwa huko. Mtu faida umeipata hapa, halafu unairudisha, unasema hii ndio tumewakopesha. Mavifaa yao wanayapandisha bei, wanaya-inflate.
Hata kwenye TRA walichokuwa wakidai hawalipi. Wakipelekwa mahakamani tukishinda wanaapili. Tukishinda tena wanapili, wanapeleka kwenye arbitration. Wale wenzetu nao wale wanaohusika na arbitration wanachelewesha. Ninashukuru kaimu jaji mkuu huko hapa. Hii issue tunatakiwa tushikamane kweli kweli. Tukilegea tu we are out of track. Mwekezaji yoyote anataka kwenda kwenye environment ambayo ni conducive kwake. Environment ikiwa violent, hakuna mtu atakayekuja kuwekeza. Sasa ili kusudi environment iwe nzuri ya raha kwao, they should comply with these directions. No matter wametoka wapi. Mungu ametupa hizi dhahabu, ndio maana tumepewa hapa almasi nini. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alisubiri kwanza kwamba mpaka tutakapofika wakati ule ndio tufanye. Nina uhakika aliko kule machozi lazima yatakuwa yanamtoka. Labda basi baba. Mimi nawashukuru, nasema nawashukuru tena. Waimbaji wameimba mwimbo mzuri wa Tanzania yetu. Ni lazima tutangulize Tanzania kwanza badala ya kutanguliza maslahi yetu binafsi.